Jumla ya ng'ombe 1,300 waliotaifishwa na serikali baada ya mmiliki wake raia wa Kenya kuwaingiza nchini kinyume cha sheria watapigwa mnada, huku sita kati yao wameshakufa. Hatua ya serikali inafuatia uamuzi wa mahakama ya wilaya ya Mwanga kuridhia ombi la dharura la serikali kuruhusu kupigwa mnada kwa ng'ombe hao ambao wameripotiwa kukosa chakula. Tayari ng'ombe sita kati ya 1,300 wanaomilikiwa na raia wa Kenya Charaman Kunza wamekufa kwa kukosa chakula. Waziri wa Mifugo na Uvuvi Luhaga Mpina amezuru eneo walipohifadhiwa ng'ombe hao na kukariri azma ya kuwauza kupitia mnada wa Ijumaa katika eneo la Mgagao wilayani Mwanga. Hatua hiyo ya serikali inalenga kukomesha tabia ya baadhi ya wafugaji wa jamii ya Kimasai kutoka nchini Kenya ambao wamekuwa wakiishi kwa kuhamahama na kuingia hapa nchini kinyume cha sheria, huku wakichangia uharibifu mkubwa wa mazingira.
Na basi tufahamu zaidi kwa undani juu ya kupigwa mnada kwa ng'ombe hao. Nimezungumza mapema leo na Waziri wa Mifugo na Uvuvi Luhaga Mpina, na kwanza nilitaka kufahamu kuuzwa kwa mifugo hiyo, hawaoni kunaweka rehani uhusiano wa kidiplomasia na majirani zetu?
Swala la kupigwa mnada ng'ombe hawa ni la kisheria, na sheria yenyewe ni hiyo namba 17, ni sheria ya magonjwa ya wanyama namba 17 ya mwaka 2003 ambayo inakataza mifugo kutoka nje kuingia nchini bila kibali, na pili, si ruhusa kuingiza mifugo kutoka nje kwa ajili ya malisho. Kwa hiyo hiyo ni sheria. Kwa hiyo ukizungumza kwamba inahatarisha mahusiano sio kweli, kwa sababu hawa ni wahalifu sawa tu na wahalifu wengine.
Mpaka kufikia hatua ya kuipiga mnada mifugo hiyo, mfanya biashara huyo alishindwa kuja kuichukua mifugo yake kwa taratibu ambazo pengine zingeeleweka, au wizara imeshindwa kuirudisha mifugo hiyo kwa nchi husika?
Sheria inasema kwamba ng'ombe waweza kupigwa faini wakiingia ndani ya nchi. Sheria yetu kwa sasa ina, ingawaje baadhi ya nchi haziruhusu kabisa hata kidogo, sisi tunaruhusiwa kupiga faini, lakini hatukufikia hiyo hatua ya kupiga faini kwa sababu mifugo hiyo baada ya kufuatilia mahojiano na mazungumzo ilithibitika kabisa pasipo mashaka kwamba ile mifugo haikuwa na mwenyewe. Kwa hiyo huwezi kupiga faini kwa mtu ambaye hayupo, na wala huwezi ukarudisha mifugo kwa mmiliki ambaye hajulikani.
Labda tufahamu kuhusu huo mnada utafanyikaje katika mazingira yepi?
Mnada unafanyika tu kama minada mingine ya kawaida, na ndiyo maana mahakama imeshamteua huyo Maripelanto Auctioneer kufanya huo mnada pale wilayani Mwanga, na atafanya zoezi hilo tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka 2017, na kama siku hiyo ng'ombe hawezi kumalizika atatoa utaratibu mwingine wa kufuatwa. Kwa hiyo ng'ombe watauzwa katika eneo hilo.
Mheshimiwa Waziri, umezungumza kwamba mwenye mifugo hiyo hakujitokeza mpaka hivi sasa. Hakuna jitihada nyingine zozote zinazoweza kufanywa kuhakikisha kwamba mwenye mifugo anaweza kupatikana?
Sio jukumu la serikali tena sisi tuanze kumtafuta. Kwa hiyo kama serikali tulitoa muda wa kutosha tu, kwa sababu sasa hivi toka wakamatwe mpaka leo hii tunazungumza ni karibia wiki mbili. Kwa hiyo muda huo unatosha sana kama kwa mmiliki kufuatilia mifugo yake na kufuatilia taratibu zinazotakiwa kuweza kuchukua mifugo yake.
Kwa kiasi gani swala hili la mifugo kutoka nchi jirani, kwa sababu tumepakana na nchi zenye wafugaji, ni kwa kiasi gani swala hili limekuwa kubwa kwa mifugo kuingia nchini mwetu na hatua gani zaidi zinaweza kuchukuliwa?
Tanzania haiwezi kuwa malisho ya mifugo kutoka nje ya nchi, ukizingatia kwamba hata mifugo tu tulionayo nchini bado ina shida kubwa ya kupata malisho. Watanzania wanahangaika sana kulishwa, kupata malisho, lakini na sisi na mimi kama waziri ambaye nasimamia wizara hii ya mifugo siwezi kuruhusu tabu hiyo, ambapo sasa hivi ni karibia asilimia 30 ya malisho ya hapa nchini, asilimia 30 yote inalishwa na mifugo kutoka nje. Na ndio maana nimechukua uamuzi wa kufanya operation nchi nzima kuhakikisha kwamba mifugo yote ambayo imeingia nchini kinyume cha utaratibu inaondolewa.
Operation hiyo inaanza lini, Mheshimiwa Waziri?
Kwa hiyo ninavyozungumza hapa kwamba operation itaanza Jumatatu ya kuzunguka nchi nzima Kuhakikisha kwamba tunasaka kila mahala na tutafanya operation ya angani na ya nchi kavu, na washauri kwamba hawa majirani zetu ambao wameingiza mifugo yao hapa, na kwa sababu ukiondoa mkoa wa Kilimanjaro ambao tayari imeshaanza operation, basi maeneo ambayo hawajaguswa waondoshe mifugo yao katika maeneo hayo, kwa sababu sheria hairuhusu na wala hata mashirikiano yetu hayaruhusu kufanya hivyo.